Mwenye kujua thamani ya kile chenye thamani ni yule anayejua ubora wa thamani. Sisi viongozi wa dini, moja ya vitu ambavyo tunaona thamani ya nchi hii, cha kwanza ni namna amani inavyodumishwa. Kudumishwa kwa amani ni kitu cha thamani. Unaweza usijue thamani ya amani kwa sababu hujawahi kuyaona machafuko. Leo wako wajinga fulani wanafikia mahali kuwatukana viongozi, wengine wanafikia hata kumtukana rais. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawa watu wanaofanya ujinga huu, sisi kama viongozi wa dini wajibu wetu ni kusimama na kukemea, lakini kubwa zaidi, wasipoacha, wajibu wetu ni kuwakabidhi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu anayefanya baya anatakiwa akabidhiwe kwa Mungu kabla ubaya wake haujaleta matokeo, ili Mwenyezi Mungu atuache kuwa salama. Ndani ukiwa na mtoto mwizi, zuia wizi, kwa sababu kama kazoea kuiba kijiko ndani, ipo siku ataiba pikipiki ya mtu, atamchoma moto. Usiache uozo uendelee. Na ndiyo maana tumekuwa hapa, na ndiyo maana tunazungumza nanyi na tunawakumbusha tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaelekea katika uchaguzi wa wabunge, rais na madiwani mwakani. Wapo watu watataka kuwatumia vijana, wako watu watataka kuwatumia wazee, wako watu watataka kuwatumia wanawake, wako watu watataka kuwatumia wanamume. Kuwa na thamani, jitambue wewe ni sawa na jiwe la thamani. Huyu anayetaka wewe kwenda kukutumia kwa maslahi ya kisiasa, huyu ni sawa na muuza mboga alivyoliona jiwe la mjukuu wa babu akasema hata thamani ya fungu la mchicha na jiwe lako halifanani. Huyu anakufanya wewe sawa na thamani ya fungu la mchicha, lakini wewe ni jiwe la thamani. Ubora wako ni thamani zaidi ya nchi ulio nayo. Usitumike. Tusikubali kutumika kisiasa vijana, tusikubali kutumika kisiasa wanawake. Muda tulionao tunatakiwa kuijenga nchi yetu. Mwenyezi Mungu ametupa kiongozi wa thamani anayejali, na siku zote hakuna asiyejua mwanamke ni mtu wa huruma, mama ni mtu wa huruma. Mwanamke anaweza kunyonyesha mtoto akang'ata chuchu na damu ikatoka, lakini baada ya kumtoa chuchu yake dakika 5 tu atachikisha kwa mkono na akilia atampa chuchu ya pili amnyonyeshe. Huyo ndio nani? Huyo ndio nani? Mama ni kiumbe wa huruma. Mungu katupa kiongozi mwenye huruma, tumsaidie, tumuombee dua, tuseme inshallah. Kuna watu wanasema Tanzania hamna kitu. Haya si maneno sahihi. Haya si maneno sahihi. Nataka nikuambieni, Komoro wana hospitali kubwa pale Ngazija, lakini 80% ya wananchi wa Komoro wanatibiwa Muhimbili na Aga Khan. Si unanielewa mkuu wa mkoa? Wanatibiwa Muhimbili na Aga Khan. Hii inamaanisha nini? Tuna huduma bora za afya. Tusingekuwa na huduma bora za afya, wale wasingekuja Tanzania, wale wangeenda nchi nyingine. Wanakuja kwetu kwa sababu pale kuna huduma bora za afya. Tena sio tu bora, reasonable, yani affordable. Ni katika huduma ambazo mtu anaweza kuziafford bila ya tatizo lolote. Kwa sababu nchi yetu kwa gharama ya matibabu huwezi kufananisha na nchi za jirani, tusijidanganye. Ila yale niliyoyasema mwanzo, thamani ya kitu mpaka kifanyeje, kikutoke, ndo unajua kumbe nilikuwa na kitu kizuri. Ndo hivyo. Huwezi kuona umuhimu wa jicho, macho mawili mpaka moja lingoke. Huwezi kuona umuhimu wa masikio mpaka yazibe. Huwezi kuona umuhimu wa kidole mpaka kimoja kitoke. Huwezi kuona umuhimu wa mguu mpaka mmoja usiwepo. Na kuna baadhi ya watu wanataka kutufanya tusione thamani ya nchi yetu, tusione thamani ya rais wetu, tusione thamani ya serikali yetu, eti mpaka vitutoke. Hapana. Sema hapana. Sema hapana. Sema, sema, sema hapana. Sisi na mama, mama na sisi, mpaka kieleweke. Tuseme inshallah. Ndugu zangu, Jambo muhimu ni kutengeneza umoja. Kupingana kwa hoja inaruhusiwa, lakini ziwe hoja zenye mashiko, na tutengeneze hoja kwa lengo la kujenga, tusitengeneze hoja kwa lengo la kubomoa nchi yetu. Tutengeneze hoja za kuijenga Tanzania yetu. Leo hapo mmekaa, sio rahisi mtu kujua nani Mkristo nani Muislamu hapo. Muislamu kavaa shungi kakaa, Mkristo kavaa shungi kakaa. Muislamu hana shungi, Muislamu hana shungi. Wote mmekaa hapo, hakuna anayejua huyu Mkristo, huyu Muislamu. Lakini haya yanajengwa kwa sababu ya umoja na mshikamano tulionao. Na mimi naamini kati yenu mkitoka hapa mnaenda kukaa nyumba moja. Chumba hiki cha Mkristo, chumba hiki cha Muislamu, chumba hiki cha mtu wa siasa upinzani, chumba hiki cha mtu wa siasa ya chama tawala. Hampigani, hamtukanani, mnashindana kwa hoja. Huyu anaonyesha thamani yake, huyu anaonyesha thamani yake, mwisho maisha yanakwenda. Tunatakiwa tujenge nyumba yenye mafanikio, Tanzania ya kesho. Tuache kuiga vitu vya watu. Nilikuwa naangalia mitandao ya kijamii wiki mbili zilizopita, nchi za jirani mmeona watu wameharibu miundo mbinu ya nchi, wamechoma magari ya watu moto, wameiba maduka ya watu, wametia watu umaskini. Hali ya kuwa mtu alishakuwa na mtaji wa milioni 50, alitoa ajira mpaka 2, 3, 5 katika jamii, lakini kwa namna walivyomharibia biashara yake, wale wote walikuwa wanapata kazi pale, wale wote waliokuwa wanalisha watoto wao pale, hawana tena kazi, wana maisha magumu, hawezi kusomesha. Unapoharibu amani ya nchi yako, unawatesa ambao hawana hatia, hawajui hatima yao. Tunacho kizazi tunataka tukirithishe Tanzania iliyo salama, na ili kulifanikisha hilo ni sisi kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na timu yake. Mwenyezi Mungu awape ufahamu, uongozi ulio bora na nguvu ya kuyasimamia mambo katika njia ya haki. Tuseme amin.